Akaniambia nisiwahi tena kukanyaga kwake. Jamani, nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini.
Usijali Mariam, ondoa wasiwasi. Hiyo ni mitihani ya kawaida, usiwe na wasiwasi. Kwanza jikubali kuwa una mimba. Na je, kaka zako ushawaambia kuwa una mimba?
Hapana, bado sijawaambia, na wakijua sijui watanifanya nini. Na Mwangeka jinsi alivyo mkali, mimi kwisha, ni kulia tunasubiria.
Mwangeka, vipi kuhusu Ruth? Mbona umenyamaza sana? Na tena ushawahi mtembelea kwao?
Hapana kaka, wachana na hizo stori kabisa, siwezi zungumzia tena.
Kaka, kuna jambo hapa nyumbani haliko sawa.
Jambo gani hilo?
Kaka, wewe ukimwangalia yule dada yetu Mariam yuko sawa kweli yule?
Kulingana na mtazamo wangu, simuoni na kasoro yoyote.
Kaka, mimi nachoshuku huenda dada yetu Mariam ana mimba.
Wewe ulijuaje wewe kama ana mimba ama ulimpima?
Kaka, mwenendo wake anakaa mvivu mvivu na hata siku hizi tumbo lake limeanza kufura. Na isitoshe anakaa kujishtuka shtuka.
Hey, Mafanikio anifurahisha kweli. Wasema waweza angalia mtu hivi ukajua tayari ana mimba. Basi una kipaji kizuri wewe.
Ni kweli kabisa Mafanikio anachoongea dada Mariam. Nalala naye mimi, lakini hizo dalili onekana ni kweli ana mimba.
Uliona dalili gani wewe?
Mariam anakaa mvivu mvivu na siku hizi tumbo lake limeanza kuwa kubwa. Na cha kunishangaza ni kuwa wakati akivua nguo yanaambia nitoke chumbani, na hakuwa hivyo zamani.
Mimi Mariam namwamini, hawezi fanya kitu kama hicho. Na isitoshe Mariam bado ni mdogo na ni mtu na heshima zake, lakini akirudi tutakuja muuliza ili tupate uhakika.
Sawa kaka, wacha tumsubiri.
Hapana, hawawezi kukuua kwa kisa una mimba. Kwani unaanza wewe kuwa na mimba? Hayo yote yaliletwa kutokana na kumsaidia mamako. Iwapo utawaelezea vizuri, nina uhakika watakuelewa.
Nina wazo dada.
Wazo gani?
Mimi nilikuwa naonelea hii mimba nitoe.
Hapana, kwanza achana na fikra hizo kabisa. Kwanza, kulingana na dini, kutoa mimba ni dhambi, tena dhambi kubwa mbele za Mungu. Pili, kulingana na sheria, kutoa mimba ni hatia kubwa sana na hukumu yake ni kubwa sana. Na ukumbuke unahatarisha maisha yako endapo utaamua kutoa mimba. Chagua moja, kufa ama kupona.
Sasa mimi nitakaje na hii mimba? Na ingawaje mimi bado nasoma jamani.
Sikiza Mariam, unaweza ukatoa hiyo mimba na ikawa Mungu amekupangia huyo mtoto mmoja. Siku ukija ukiolewa, utatafuta mtoto na utakosa. Pili, unaweza ukapata watoto. Kwa hiyo dadangu, kuwa na subra, nenda ueleze ndugu zako, mimi nina imani watakuelewa.
Ni sawa dadangu, nimekuelewa.
Mariam dadangu, nenda waite Mafanikio na Mjeni mje hapa na wahitaji.
Naam kaka. Sawa kaka.
Mariam dadangu,
Abe kaka.
mbona siku hizi umebadilika sana? Yaani hauko kama zamani. Kuna tatizo lolote pengine? Mariam, sinaongea na wewe.
Na mimba.
What? Eti una mimba?
Ndio kaka.
Sijasikia vizuri, rudia. Eti una nini?
Na mimba.
Na ikaanzaje Mariam mpaka ukae kwa mimba wewe? Haunionei huruma wewe. Mimi mwenyewe viatu ni shida, kula kwenu ni shida, alafu unaekwa mimba. Niambie ni umbwa nani mwenye amekuweka mimba?
Ni ya mapazia.
Mama yangu mzazi, mavazi yule mwenye duka pale. Mavazi yule mwenye duka pale.
Ndio.
Una akili timamu kweli Mariam wewe? Uone ninavyopata shida kwa ajili yako wewe?
Eh, ni yeye kaka. Nisamee kaka, ilikuwa bahati mbaya.
Usimpige, msamehe, kumbuka ana kiumbe kwa tumbo.
Si siku zote nyinyi nikiwaambia mwaniona mimi ni mjinga. Subirini niwaonyeshe picha sasa.
Unaona vile ametoka na hasira hapa, aweza kuta ameenda kwa Mapazia.
Ah, sasa mwangoja nini? Twendeni, twendeni, twendeni.
Haya Mwangeka, na mapanga yako unaenda wapi?
Mzee, naomba unipishe tafadhali.
Hapana, lazima uniambie wasumbuliwa na nini?
Hakuna kitu chochote, naelekea tu shambani huko.
Hapana Mwangeka, lazima uniambie ukweli. Kuanzia lini ukaona shamba lenu huku?
Mzee wa mtaa, tafadhali wewe nipishe nipite, kwa sababu huko unakoenda unataka sasa tukoseane heshima. Wewe mzee, nipishe nipite.
Mafanikio, shida iko wapi? Mbona huyu ameshikilia panga na nyinyi mko mbio?
Mzee wangu, sisi tulikuwa twamfuata huu Mwangeka tujaribu kumpokonya huu panga.
Kwani yuenda wapi na hilo panga? Kwa sababu nimemuuliza na hajanijibu chochote.
Mzee wa mtaa, huyu Mariam ni mjamzito, na tulipomuuliza ujauzito ni wa nani, alituambia ni wa Mapazia, na kama sikosei, huyu kaka alikuwa yuelekea huko.
Ama kweli mkuki kwa nguruwe ni mtamu, lakini kwa binadamu ni mchungu. Mwangeka, hiyo ndo sababu imekufanya ushike upanga?
Naam.
Mbona wakati umemweka mimba Ruthi haukushika upanga?
Sio hivyo mzee wa mtaa, majukumu ya hao wote unaowaona wote wananitegemea mimi, si chakula, si karo ya shule, si kulala, vyote wananitegemea mimi. Badala yeye asome aje awe na maisha mazuri, asome kwa bidii aje atoe familia yetu katika hali ya umaskini, yeye wajisahau yeye kwa mimba. Mzee wa mtaa, ukiangalia hiyo ni haki kweli? Badala yeye asome aje awe na maisha mazuri, asome kwa bidii aje atoe familia yetu katika hali ya umaskini, yeye wajisahau yeye kwa mimba. Mzee wa mtaa, ukiangalia hiyo ni haki kweli? Mariam, kwa nini unajisahau naye kwa mimba? Kwa nini? Kwa nini lakini? Kwa nini lakini?
Mwangeka, punguza hasira.
Sinauliza.
Kumbe ni mambo yanaweza zungumzwa na yakaisha.
Unaongea nini we mzee? Wanichukulia boya sio? Basi kuanzia leo kaa ukijua hii ni namba chafu. Ukinitazama nina sura ya kanisa lakini ndani nina roho ya chatu. Umesikia? Alafu wewe Mariam, nitakung'oa kichwa. Wewe nichukulie rahisi tu wewe.
Isifikie huko Mwangeka, na niulize, huyu Mapazia ni yule mwenye duka?
Ndiyo, ni huyo huyo kabisa.
Basi kama mwaelekea huko, twendeni tukae tutafute suluhisho. Mapazia, habari yako?
Nzuri sana mzee wa mtaa, na leo umeamua kunitembelea?
Ndiyo, kuna kesi yako imeletwa kwangu. Nikaona sio vizuri mimi kukuita kule kwa sababu wewe ni mwanabiashara, kuna wateja wako wa mara kwa mara. Nikaona ni bora sisi tukuje huku.
Ni sawa, nisubiri kidogo hapo nyuma, acha nimhudumie mteja.
Ni sawa, usikawie.
Oye, vipi Mapazia?
Poa, vipi za masiku?
Una mkate?
Huko.
Nipate mkate mmoja hapo.
Kwa karibu.
Asante.
Mapazia, mimi nimeletwa na kesi ya kumweka mimba huyu binti. Sasa nakosa kuelewa ilikuwaje mpaka ukamweka mimba Binti mdogo kama huyu, isitoshe huyu ni mwanafunzi.
Kwanza kabisa mzee amefanya vizuri kuja. Sio eti mimi nilifanya kusudi, hapana. Hata mimi nahukumika nilichokifanya. Naomba mnisamehe tafadhali.
Sasa basi, Waswahili husema maji yakimwagika hayazoleki na mtoto akinyelea paja halikatwi.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa nini? Wajitia sura ya huruma hapa na wakati umemweka mimba dadangu. Lazima leo kikurambe wewe.
Nyamaza kaka.
Mapazia, ulivyomweka mimba Mariam, si ulikuwa unampenda?
Ndio, nilikuwa nampenda.
Mariam, uko kidato cha ngapi?
Niko kidato cha tatu.
Utamlipia karo yake ya shule mpaka amalize kidato chake cha nne, na hata akitaka kuendelea hadi chuo kikuu utamlipia. Tumeelewana?
Ndio mzee.
Na hata mtoto akizaliwa uhakikishe majukumu yote unayatimiza, si ya mtoto si ya mama. Tumeelewana?
Ndio mzee, nitatimiza.
Na baada ya kumaliza masomo yake uhakikishe unamuoa.
Sawa mzee, nitamuoa kwa kuwa nampenda sana.
Mwangeka, nadhani kufikia hapo umeridhika. Ama kuna mtu yote ana swali?
Hakuna.
Mariam, Una swali lolote pengine?
Abe. Hapana, sina swali.
Umeridhika?
Ndiyo, nimeridhika.
Na siku zote jaribuni kutendeana wema, maana ukitendea mwenzako mabaya jue malipo ni hapa hapa duniani. Ukumbuke siku zote mkuki kwa nguruwe ni mtamu, lakini kwa binadamu ni mchungu. Kuna mtu yeyote amekwazwa aweze kumsamehe mwenzake. Kama mmeridhiana, ni vizuri nyote msimame na mpeane mikono kuonyesha ishara ya upendo.
Aha, hapo sasa, hapo kwa kujiongeza ilikuwa ni hivi. Tuingie ndani basi tuzungumze. Tuingie ndani tufanye nini? Jiongeze basi, wewe ni mtu mzima. Si ndio?
Kuingia ndani haelewi chenye kitaendelea kule.
Sawa.
Ndio mwambie ajiongeze.
Action, action.